All right, tonight, ODM leader Raila Odinga has vowed to carry on with countrywide consultations before making known his stand, which he says will be in the best interest of Kenyans. Speaking in Funyula, Busia County during the party's 20th anniversary, Odinga said his final stand will be actually informed. And leaders who accompanied Odinga also, they're saying that they are in a consultative space as it is right now. And with that said, Alan Ochanda will be reporting on this particular story on where actually party members says they will streamline the party back to its glory days as a social democratic crusader with their eyes on the country's leadership.
Funyula, Busia County, Friday played host to ODM Party's 20th anniversary celebrations and the first time its leader Raila Odinga graced a public function since the AUC elections.
Mlisimama na mimi.
Odinga reiterating his resolve to conduct countrywide consultations before making public his next political stand.
Wangapi nasema baba aendelee kushauriana na watu kwanza? Tutashauriana na nataka kuhakikisha nyinyi kwamba tutachukua msimamo ambaye itakuwa italenga matakwa na haki ya Wakenya wote.
Since losing his continental aspirations, Odinga has maintained a low profile, emerging with a series of meetings in his Luo Nyanza backyard.
Uamuzi ambao utachukua kwa ajili ya mustakabali wa chama hiki utakuwa ni uamuzi ambao utakuwa in the best interest of the Orange Democratic Movement and in the best interest of the people of Kenya.
Fanya consultations na ukirudi utuambie ni left tutaenda wapi? Wanachama wa ODM, baba akisema left tutaenda wapi?
The party has taken part in 4 successive elections since its inception. Although their leader Raila Odinga has been unlucky in all his attempts at the presidency, the outfit says they take pride in what they stand for.
Ningependa kuomba ofisi yetu ya kwamba anytime mnaita uchaguzi, sisi tuko tayari. Lazima tuijiandae, tuimarishe chama chetu, na kule Kakamega tumefungua ofisi in every constituency, kwa sababu hiyo ni kazi yangu kama mwenyekiti wako wa chama cha ODM.
Na sasa tunaanza mikakati vile tutaimarisha hii chama irudi vile ilikuwa mwaka wa 2007, kwamba viti yote kuanzia kwa MCA, MP, Senator, Woman Rep, Governor, hata President itakuwa ni chama cha ODM.
Kama si ODM, kungelikuwa hakuna mambo ya kuzungumzia ya kuwa tuko na katiba ile tuko nayo hii leo. Kama si ODM, tungelikuwa hakuna kuzungumza mambo ya ugatuzi na mambo ya kuwa na magavana na maseneta katika hii Kenya.
The recent spat of words between Makadara Member of Parliament George Aladwa and the party Secretary General Edwin Sifuna catching the party leadership attention, who have read the Riot Act.
Nataka nipeane onyo, mambo ya kutokuwa na heshima na viongozi wa chama, tutadili na hao waungwana vilivyo. Chama lazima kiwe na nidhamu.
As the ODM party celebrates its 20th anniversary, its members have vowed to continue being crusaders of human rights and social democracy, even as its supremo Raila Odinga vows to continue with consultations in the best interest of Kenyans. Alan Ochanda, KTN in Busia.